Shalom shalom, watumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe na wasalimu kupitia jina la Yesu. Nawakaribisha katika kipindi chetu cha Mjue Mungu mahali hapa katika kanisa la Pentekoste Motomoto Church. Kanisa lipo chini ya Dr. Eliasafi Mathayo. Tunakukaribisha sana. Leo nipo na mgeni wangu mkubwa kabisa, ametutembelea katika kipindi chetu cha leo. Mtumishi wa Mungu yeye atakwenda kujitambulisha kwa majina yake. Mtumishi, karibu.
Asante sana mtumishi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Kwa majina yako unaitwa nani?
Kwa majina yangu naitwa Joshua Johnson, ni mwenyekiti wa mashemasi wa mahali hapa.
Wow, karibu sana mtumishi wa Mungu. Tuna maswali machache tutaenda kukuuliza mahali hapa katika kipindi chetu kutusaidia tuweze kujua na kuweza kujifunza machache kutoka kwako. Swali la kwanza, wewe umesema ni shemasi, unawezaje, ni changamoto gani unazipitia wewe kama wewe katika upande wa huduma kama shemasi?
Changamoto ninazozipata ni kuwaongoza watu ndani ya kanisa, kuwapanga.
Yaani inatokea ile hali labda unataka kumuongoza mtu yeye hataki, hiyo ni changamoto.
Hiyo ni changamoto.
Amina, mtumishi wa Mungu. Na katika kukutana na hiyo changamoto, labda unamuongoza mtu katika kanisa na hataki, umekuwa ukitumia njia gani kuamua, yaani kuhakikisha unaitatua, usimkwaze unayempanga na wewe usikwazike pia?
Nikisha ona haelekei, huwa natumia hekima na naachana naye.
Amina. Tunajua mashemasi mnatunza fedha, nahitaji kujua ikitokea labda nyumbani hauna fedha, kama familia inahitaji fedha, lakini una fedha ya kanisa ambayo unaitunza kama wewe shemasi, nisaidie hapo, unawezaje kufanya nini? Yani unaweza kutumia hekima gani?
Asante sana. Shemasi huwa anatunza pesa. Shemasi anahesabu pesa kisha baada ya kuhesabu anamkabidhi mhasibu.
Wow, asante. Swali lingine, licha ya kuwepo kanisani kama shemasi, najua una maisha yako binafsi, labda umeoa, una mke.
Amen. Nimeoa.
Unawezaje kumanage maisha yako binafsi ya kiutumishi kama shemasi na maisha ya utumishi wa Mungu?
Ni kujiwekea mipango tu kwamba huu ni muda wa ibada, huu ni muda wa kazi, unajipangilia mwenyewe.
Amina. Swali lingine, una katika kukutana na changamoto labda katika kanisa, wewe kama shemasi umekuwa labda unakutana na jambo gumu ambalo yani maamuzi unapaswa uchukue maamuzi magumu, huwa unafanya nini wewe kama mtumishi wa Mungu?
Changamoto kama
Yani katika huduma, labda katika upande wa ushemasi mahali hapa kanisani, huwa unatumia hekima gani unapokutana na jambo gumu katika maisha, labda katika utumishi, kutatua tatizo au changamoto?
Kikubwa ni kumwomba Mungu ili akutoe katika changamoto hii. Amina.
Amina. Na pia leo tumeona ilikuwa ni wiki ya mashemasi, tumeona mkihudumia kanisa, mkituhudumia kwa namna ya tofauti.
Amina.
Tunaomba kujua ulijisikiaje ulipopewa taarifa kwamba mtapata nafasi na nyinyi kuhudumu kama ibara ya mashemasi au taasisi ya mashemasi?
Amina. Tulifurahi sana kwa sababu ni kama tulisahaulika, lakini Mungu amenikumbuka. Imekuwa kama surprise, tumefurahi sana.
Amina. Na ni jambo gani ambalo unatamani mahali hapa kanisa liendelee kuwapa nafasi au kulifanya nyie kama mashemasi?
Kushirikishwa katika huduma zote.
Natamani kuhubiri,
Tamani.
ushirikishe na wewe, simama uhubiri, sio tuishie kama shemasi kuhesabu hela.
Ndiyo.
Amina. Mungu akubariki sana mtumishi.
Amina, ubarikiwe.
Asante kwa kuwa pamoja nasi katika kipindi chetu na Mungu akubariki.
Amina.
Mpenzi mtazamaji, nakushukuru sana kwa kuwa pamoja nasi. Mungu akubariki. Endelea kufuatilia Motomoto TV, tunakupenda. Amina.